Na huko Zanzibar, katika kuadhimisha siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Alli Idd ametoa wito kwa waandishi wa vyombo vya habari nchini kufanya utafiti kabla ya kutoa habari za uchunguzi. Taarifa zaidi na Somu Mavura.
Waandishi wa habari visiwani Zanzibar wameadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari kwa kujadili mafanikio na changamoto za tasnia hiyo. Ili vyombo hivyo vifanye kazi zake kwa uweledi, serikali imetoa wito kwa waandishi wa habari kufanya tafiti ya kazi zao.
Kwa waandishi wa habari nchini kulizungumza kwa kina jambo hili na kuongezeka kwa idadi ya watu kutokuamini vyombo vya habari kwa kuamini vinatoa habari feki. Lakini kulizungumza tu jambo hili haitoshi. Ni vyema kulitafutia ufumbuzi wake, kwani mimi mwenyewe naamini mchango wa vyombo vya habari kwa maendeleo ya nchi hauna mfano wake.
Maadhimisho haya yamemulika zaidi ukusanyaji wa habari katika maeneo ya vijijini.
Kule vijijini kuna matatizo gani? Na tumeona katika maeneo yaliyoenda kwamba ni moja ya maeneo yenye changamoto.
Nao baadhi ya waandishi wa kongwe wamezungumzia tasnia ya habari katika karne hii ya sayansi na teknolojia.
Lakini sasa kila miaka ikienda vile wanaachiwa, wanaregezewa, watu wamekuwa sasa hivi wamefika kiwango wanahabari hawafanyi habari kama inavyotakiwa.
Kuna mabadiliko ya kasi sana kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano. Sasa hivi mfumo wa teknolojia unavyobadilika unaongeza gharama, ukizingatia vyombo vyetu vingi vya habari ni maskini.
Tumesikia mengi yakizungumzwa na waandishi lakini na wadau wengine mbalimbali wa tasnia ya habari. Kubwa zaidi lililozungumzwa na waandishi, uhuru wa waandishi wa habari. Waandishi wengi wamekuwa wakifanya kazi zao lakini kwa uoga. Lakini kitu kingine kilichozungumziwa ni suala la waandishi wa habari kujiamini wanapokuwa katika kazi zao. Nikiripoti kutoka Zanzibar, mimi ni Saumu Mavura wa TBC.
Asante sana Saumu.